Nina furaha sana. Hapa ameshaniambia kwamba na mtoto wa kike, kwa hiyo Baba Sabra. Yeah, yani hapa nina furaha iliyokuwa yani ya ajabu sana.
Mm.
Yani nina furaha jamani.
Haya bwana.
Kwa hiyo sasa nilichokipanga ni kwamba tutakwenda.
Mm.
Yeah, tutakwenda kule nyumbani kwa ajili ya kumwangalia mwanangu na nini, ikiwezekana tuongee na bibi yake, tumchukue mwanetu tuje tuishi mjini.
Haya.
Yeah, na mpango kwa sababu yani lazima niishi na Latifa.
Eh?
Yeah, kweli kabisa.
Usiniambie. Umuoe Latifa.
Namuua kabisa Latifa.
Haya bwana, mimi nitafurahi sana.
Kwa hiyo ni kwamba nimeshazungumza naye kwamba tunapanga siku mimi na nyie wote wawili tutaenda kijijini kwa ajili ya kumchukua Sabra turudi mjini kuishi. Au unaonaje wewe shemeji yangu?
Sawa.
Imekaa vizuri eh?
Mm.
Sasa jamani, mimi nafikiri tumekaa muda wa kutosha, tumeongea mengi. Kwa hiyo Shem, Latifa, mimi naomba niwapeleke kazini kwangu mkaone napofanyia kazi.
Mm.
Sawa? Sitakuwa imekaa poa?
Eh, vizuri.
Yeah, natamani mfahamu napofanya kazi pia, lakini na mimi pia nifahamu ambapo nyinyi mnafanyia kazi.
Hamna shida.
Si ndio hivyo? Eh, Latifa?
Mm.
Mm? Wache kupenda kucheka mama.
Yaani hata siamini kama ni wewe.
Ni mimi hapa. Tuondokeni.
Haya, hamna shida.
Au sio?
Mm.
Tuondokeni. Janet.
Karibu basi.
Asante. Habari za majukumu ya kazi?
Vizuri.
Unaendelea vizuri?
Vizuri kabisa.
Okay. Nimekuja na wageni wangu.
Naona.
Ya, hebu patie viti kwanza wakae. Naomba nikutambulishe kidogo.
Mhm.
Yeah. Huyu ni shemeji yangu anaitwa Zuhura, lakini yule pale anaitwa Latifa.
Nimefurahi kwa kufahamu.
Okay. Kwa hiyo nimewaleta hapa kidogo kwenye shughuli zangu hizo, wajue shughuli gani ninazofanya hivyo yani.
Sawa, karibuni.
Asante.
Latifa. Karibuni sana, hapa ndo ofisini kwangu na huyu ni mdadangu wa kazi anaitwa Janet. Kwa hiyo ni dada ambaye tunashirikiana naye hapa kwenye ofisi yangu.
Nimefurahi kumjua.
Na okay. Zura. Karibu sana. Mdadangu wa kazi anaitwa Janet. Kwa hiyo hata siku nikiwa sipo, karibuni sana, jisikieni huru.
Haya, asante.
Haya, poa. Janet, kuna watu niliwasiliana nao walete mzigo hapa, si walileta?
Hapana, hujafika.
Haujafika? Yaani mpaka dakika hujafika?
Haujafika.
Hey Jovin. Aise, mbona mpaka dakika mjaleta mzigo ofisini kwangu, inakuwaje? Wewe mimi nawe tumewasiliana muda mrefu na nikakwambia peleka mzigo pale ofisini. Sasa si nikwambia utamkuta mdadangu wa kazi pale. Mnanifelisha sasa. Wateja wanakuja wanakosa huduma. Namna gani bwana? Hem, changamka, leteni mzigo. Janet. Sasa nafikiri nimeshatoa maelekezo, mzigo utakuja muda sio mrefu. Kwa hiyo ni kwamba mzigo ukifika hapo kwenye shelf ambazo ziko waziwazi, jazia mzigo hapo. Sasa lakini pia wateja huduma wanazokuwa wanazihitaji unakuwa na note kwenye Daftari yetu hiyo.
Sawa.
Sawa sawa. Okay, sawa. Basi mimi natoka na wageni wangu. Okay, kazi njema.
Bibi.
Sabra, ndio umetoka shule?
Abe bibi. Eh, bibi ndo tumetoka, nasikia njaa.
Haya, nenda ndani kabadilishe nguo. Ukimaliza kubadilisha nguo tandike mkeka upange na maji. Umesikia?
Ay.
Sasa hivi naleta chakula mjukuu wangu.
Ay.
Haya, sasa hivi.
Sijategemea kabisa kumuona Jamali.
Kwa nini?
Yeye sikutegemea nijue sasa hivi atakuwa na mwanamke mwingine. Mimi kashanisahau.
Ndio huyo sasa Jamali.
Ilikuwa jiji ukakutana naye.
Nilikuwa nimeenda asubuhi kunywa chai pale. Maana yeye nipo na kunywa hivi nashangaa naye anakuja eti Zuu. Mwenyewe kwanza hadi nilishtuka kweli.
Yeye sikutegemea nijue sasa hivi atakuwa na mwanamke mwingine. Mimi kashanisahau. Nilijua nikimwambia kuhusu mtoto atakataa nini.
Sasa akataka kwa nini wakati mtoto wa kwake?
Nilijua atakataa maana wewe unakumbuka ulimuuliza akasema hajawahi kuona mtoto.
Uzuri ni kwamba amekubali basi.
Afu kasema tupange siku twende kijijini. Kwa lini?
Hapo tutamsikiliza yeye sasa.
Ila mwanzo mama
Maana inaonekana atatupeleka na gari lake lile.
mwanzo mama Jamali. Mrs.
Sisemi.
Jamali ndo mie.
Sisemi.
Ini watanikoma.
Kwa boss Niza.
Nita ndo nani?
Eh?
Achana naye.
Eh?
Wewe Jamali wangu kasharudi. Ini Niza ni kwa nazuga.
Maskini akipata migulu liambwata.
Ila Dazue ndo linishauri kuhusu Niza.
Sasa ndo unasema umjui?
Achana naye.
Eti ndo nani? Miza ndo nani?
Hayupo, yani hayupo kwenye damu yangu sasa hivi. Yaani ukimtaja kwanza njaa.
Kwa bado unampenda Jamali kama kile kipindi?
We, nampenda sana tena nahisi upendo umezidi.
Ah.
Ish, Dazu, Niza. Mimi sijui kumpenda Niza. Latifa, Hera, Rarara.
Ila Niza. Mimi mwenyewe alikuwa ananiachia hoi.
Afujui. Yani
It's wondering.
rara nyingi. Ni hatari nakwambia.
Yaani mimi kwanza wote nawaza hivi yule pale ni kabila gani?
Siku moja dada, nika nimetoka ndani kwa kina Jamali. Kalimoto asinikute.
Yule ni mbea yule.
Kikanishuka. Kwanza yule Kalimoto rafiki yake Niza. Kwanza si unajua ni chawa chawa yule.
Yule yani kwanza ni mbea. Yaani licha tu ya chawa ni mbea.
Ni chawa sana. Ni chawa.
Nimekumbuka. Suri ni hadithi yako ulimwagiaga maji yule mkeka yule mwingine yule.
Ah, yule jirani yako.
Kalimoto nilikutana naye. Yaani rafiki yako ana tabia mbaya. Amemwagia maji mkeka wa watu. Nikasema huyu baba mambo ya kike huyu.
Acha hiyo. Kuna siku sasa mimi na Jamali tuko tunatoka wapi? Kule bondeni. Ukiacha kule bondeni, Jamali kuna shamba la kule la nini la miogo. Tukakutana na Monica, si unakumbuka yule mdada yule mweupe mweupe vile. Sasa tuka tumesimama. Yule Kalimoto asinifate, alinipampisha hadi nikamfuata Monica, nikamwambia kaa mbali na Jamali wangu.
We, kwa hiyo alikwambia kwamba Monica anamtaka Jamali au?
Ndio hivi unamjua Kalimoto?
Ila yule mwana ni mbea sana.
Yule.
Mimi kanishinda tabia. Ndio maana mimi dada yako mambo ya wanaume wanaume.
Na mimi najitahidi lakini kwa Jamali pale ndo nimefika.
Hasa mdogo wangu. Yule mkeka alikuwa anakuchakachaka sasa hivi
Sitaki. Yaani sitaki mwanaume yote anayekuja kunitongoza, yaani sitaki.
Wewe si ulisema umeshaanza kumuelewa elewa kidogo, sio wewe?
Sasa ndo hivyo, ndo sitaki. Nimemwona Jamali wangu, bosi wangu, kipenzi changu, hani wangu, switi wangu.
Kinishuke sura mimi. Wewe tena. Haya mama, ngoja mimi nifumue nywele.
Hii dazuni kusuke tena. Twende basi kule kwenye duka la Jamali tukanunue steam.
Kumekucha.
Latifa mpenzi wangu.
Arabic.
Kama nilivyokuahidi kwamba nitakutoa out, kwa hiyo jisikie huru. Sawa? Ya, agiza chochote unachojisikia, wewe agiza tu, usiwe na wasiwasi. Sawa mama?
Sawa.
Nafikiri pia nimefurahi sana na ninafurahi sana nikiwa na wewe kama hivi. Sijui ninavyokupenda. Yeah, unajua kiukweli ni kwamba nakupenda sana Latifa. Na ndio maana toka nimetoka kijijini nimefika hapa mjini sijawahi na sifikiri kabisa kutafuta mwanamke mwingine zaidi yako kwa sababu nakupenda. Si unajua hivyo?
Mimi nikajua nitakuta ushaoa, ushakuwa na mwanamke mwingine.
Hapana. Mimi nayempenda ni mmoja tu na ambaye ni wewe hapo.
Kweli?
Yeah.
Kwa hiyo unamaanisha huna mwanamke mwingine, yaani niko peke yangu tu?
Ndio, uko peke yako ya. Sifikiri mimi kuwa na mwanamke mwingine zaidi yako. Unajua Latifa, mimi na tumetoka mbali sana. Sasa siwezi kwa sababu nimefika mjini hapa basi nianze kulimbuka na wanawake wengine na kati ninajua na mwanamke wangu ambaye nayempenda na nimetoka naye mbali. Siwezi hilo mama. Afu uzuri wako wewe ni kweli niwaachie watu hivi hivi? Haiwezekani. Haiwezekani. Huyu mhudumu naye kachelewa huyu. Kwa hiyo jisikie huru. Rafiki yako umemwacha wapi?
Azua alibaki saloni.
Au amebaki kazini? Okay. Sawa, mimi nafikiri hapa inabidi tupate msosi nini? Lakini inabidi ndani ya siku mbili hizi nijiandae kwa ajili ya kwenda kijijini.
Tukamchukue Sabra.
Yeah, yani hapa nina shauku ya kumuona mwanangu. Nina shauku kweli ya kumuona mwanangu.
Sawa.
Mambo.
Poa.
Kuna nini na nini jikoni?
Kuna supu ya kuku, ya mbuzi, ya ng'ombe.
Okay. Msikilize bibi hapo.
Mi nataka supu ya kuku na kinywaji chochote cha baridi kama Pepsi.
Kinywaji gani? Sawa. Kaka nani kuleteni?
Mimi nafikiri niletee kama alivyoagiza mwenzangu. Sawa. Ila kwenye kinywaji hapa mimi niletee Coca.
Kwa nini msifanane?
Mimi napenda sana Coca. Yeah. Okay. Kwa ndio hivyo mama.
Jamani, karibuni.
Asante.
Asante.
Karibuni sana.
Asante sana. Wow. Najua nina mpango wa kufundisha kudrive gari. Nataka ujue kudrive gari.